Mtazamaji wa KTV TZ Online, hapa ni Masjid Nur Muhammad, pahala ambapo Daktari Mohamed Seif Khatib ambaye amefariki siku ya jana amekuja kusaliwa hapa kwa ajili ya kuanza safari ya kwenda Umbuji kwa ajili ya kutekeleza swala la mazishi katika safari hii ya mwisho. Na hapa kama unavyoona, viongozi wamejitokeza katika swala hii ya kuweza kusalia maiti ya Daktari Mohamed Seif Khatib, akiwa kama mwanafamilia, akiwa kama kiongozi, akiwa kama ni baba, akiwa kama ni ndugu ambaye ametutoka siku ya jana. Moja kwa moja safari itatoka hapa kuelekea Umbuji kwa ajili ya kupumzisha katika nyumba yake ya milele.
Kwa sasa anafuatia makamu wa pili wa rais. Tafadhali. Asante Mheshimiwa Dr. Saleh Mohamed Shein, tafadhali.
Katika uhai wake kwa kushika nafasi mbalimbali katika chama zikiwemo mwenyekiti wa jumuiya ya vijana CCM Taifa mwaka 1978 mpaka 82, katibu mkuu wa jumuiya ya vijana CCM Taifa mwaka 82 mpaka 1988. Pia marehemu alishika nafasi katika ngazi mbalimbali za uongozi serikalini kama ifuatavyo: Alikuwa waziri wa mambo ya ndani, ofisi ya makamu wa rais, anashughulikia masuala ya muungano, lakini pia alikuwa waziri wa mambo ya ndani. Alikuwa pia waziri wa habari, utamaduni na michezo, waziri wa mambo ya ndani, ofisi ya waziri mkuu, habari na siasa. Uzoefu wake katika siasa, marehemu alikuwa mbunge wa jimbo la Uzini kuanzia mwaka 1988 mpaka 2015. Pia alikuwa ni mjumbe wa NEC CCM mwaka 1978 mpaka 2017 na mjumbe wa Baraza Kuu la Taifa la CCM idara ya siasa na uenezi kuanzia mwaka 1995 mpaka 2017. Alikuwa pia ni katibu mkuu wa organization ya CCM. Maelezo zaidi ya chama watatoa watu wa chama. Marehemu alikuwa mtunzi na aliandika vitabu mbalimbali kama vile Fungate wa Uhuru, Wasaka Tonge, Utenzi wa Ukombozi, Chanjo, Vifaru Weusi na Kipanga. Pia ana miswada ambayo bado haijachapishwa mpaka sasa hivi. Pia marehemu alisimamia wanafunzi wa uzamili na uzamivu katika chuo kikuu cha Suza na chuo kikuu cha Dodoma. Ametunga nyimbo za taarab na kuandika makala mbalimbali. Marehemu pia alikuwa ni mwanamchezo maarufu kwa mpira wa miguu na riadha. Marehemu vile vile alikuwa ni mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar kuanzia 2014 hadi kufikia kufariki kwake. Lakini pia alikuwa mjumbe wa kamisheni ya utumishi wa umma. Sambamba na hilo, marehemu alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa mwanzo waliochukua uzamivu, yani PhD ya Kiswahili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uilaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Marehemu Dr. Mohamed Seif Khatib amewacha athari kubwa sana katika Kiswahili.
Nimetakiwa kuwasilisha wasifu wa marehemu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa muhtasari yale ambayo naibu katibu mkuu hapa ameweza kuyawasilisha ndio wasifu wa marehemu ambayo tayari naibu katibu mkuu ameshaweza kuwasilisha, isipokuwa kikubwa, Chama cha Mapinduzi tumeendelea kuwa na masikitiko makubwa kwa msiba huu mkubwa wa kiongozi wetu ambaye ametangulia mbele ya haki, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunawapa pole wafiwa wa marehemu na tunaungana nao pamoja katika msiba huu mkubwa, na kubwa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
القبر وجف الأرض وجنبيه. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله وللمسلمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك.
Je, Baadhi yao wanamfahamu vipi Daktari Mohamed Seif Khatib ambaye alikuwa ni mwanafamilia kama nilivyokujuza katika masuala mbalimbali hapa nchini, akiwa amesaidia nchi katika masuala mbalimbali, akiwa amesaidia serikali katika masuala mbalimbali, bali katika sekta binafsi akiwa ametoa mchango wake. Yeye ni nani na wanamfahamu vipi?
Daktari marehemu Dokta kwa kweli namfahamu vizuri kwa sababu amekuwa kwenye mkoa wetu wa Kusini, amekuwa mbunge kwa kipindi kirefu, amekuwa mjumbe wa kamati kuu na amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa.
Wana CCM tunasema tumeondokewa na mzee wetu ambaye ni mwanasiasa mpevu, na kwa mimi kwa upande mwingine, kwa sababu natokea jimbo la Uzini na alikuwa mbunge wa jimbo la Uzini, kwa hivyo sisi alikuwa ni mwalimu wetu wa siasa. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tutamkumbuka kwa mengi. Kwanza tutamkumbuka kwa taaluma yake ya Kiswahili. Amekuwa mara nyingi anaandika vitabu mbalimbali, na kwa upande wa chama tulikuwa ni tegemeo letu kubwa sisi wabunge. Alikuwa kila mara tukikutana naye akitufunza mengi katika masuala ya chama.
Ni mazishi ya Daktari Mohamed Seif Khatib. Ni miongoni mwa watu ambao wamefanyia mengi nchi hii katika masuala mbalimbali, lakini pia si nchi peke yake, si serikali peke yake, bali hata katika sekta binafsi amekuwa akitoa michango mbalimbali kuhakikisha ya kwamba mambo yanakwenda sawa bin sawia. Leo hii katika maeneo haya ndipo pahala ambapo amekuja kupumzishwa. Hapa panaitwa Umbuji, Zanzibar, Tanzania, pahala ambapo Daktari Mohamed Seif Khatib ameweza kuja kupumzishwa kwa siku hii ya leo, na viongozi mbalimbali kama ulivyoona waliweza kushiriki katika mazishi ya Daktari Mohamed Seif Khatib. Na miongoni mwa viongozi waliokuwa hapa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amejumuika pia, akiwemo na viongozi wengine akiwemo makamu wa pili wa rais, lakini pia makamu wa pili wa rais mstaafu Balozi Seif Ali Iddi alikuwa hapa pia, bila kumsahau rais mstaafu Dr. Ali Mohamed Shein alikuwa hapa, na viongozi wengine mbalimbali wa serikali walifika hapa kwa ajili ya kumsindikiza katika safari hii ya mwisho Daktari Mohamed Seif Khatib. Kutoka maeneo ya Umbuji, sisi KTV tumekuletea taarifa hii moja kwa moja, taarifa ya mazishi ya daktari mwanafamilia nguli katika swala zima la habari hapa Tanzania na masuala mbalimbali hapa Tanzania. Hatuna la ziada, endelea kuwa nasi.